Karibu sana mtazamaji, ni Official Rose D on the microphone. Niko vyema kabisa ili kukuhabarisha yale yote ya kihabari. Leo tuangazie taarifa ya Dulla Makabila shukuru ama amemshukuru Diamond kumsamehe wadau wa mvaa. Unamwogopa Diamond kama Mungu, hii ni aibu. Haya, mambo mikaa vipi? Ni habari za udaku. Msanii Dulla Makabila bana yameandika barua ya wazi yenye hisia kali za shukrani kwa Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote, akielezea pia furaha yake baada ya kurejea kuwa karibu na familia hiyo kufuatia kipindi cha zaidi ya miaka kama 4 hivi cha kutengana. Bana Dulla amesema kwamba mwaliko wa kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa Mama Dangote haukuwa jambo la kawaida kwake, bali uliashiria mwanzo mpya na ishara pia kwamba amesamehewa na kukubalika tena ndani ya familia hiyo. Ni katika ujumbe wake mrefu kabisa amekumbuka mambo mengi aliyofanyiwa na Diamond mwanzoni mwa safari yake ya muziki, lakini ametaja jinsi anavyompa nafasi kwenye mahojiano, matamasha na majukwaa mbalimbali, huku akionyesha imani kubwa kwake hata kabla hajafahamika zaidi. Lakini pia Dulla ameeleza kuwa wakati alipokuwa akipitia changamoto za maisha na kushindwa kulipa kodi ya nyumba, Diamond alimsaidia kwa kumpatia milioni 5 bila masharti, kisha baadaye akampa tena nafasi ya kufanya show na kumlipa bila kukata fedha ambazo alikuwa amemsaidia hapo awali. Dulla bana ameongeza kuwa Diamond aligharamia pia karibu kila kitu katika sherehe ya ndoa yake ya kwanza, ikiwemo ukumbi, mapambo, chakula, muziki pamoja na vinywaji. Hata akiwa na shughuli za kurekodi video nje ya Dar es Salaam, basi Diamond alisaitisha ratiba yake ili ahudhurie harusi hiyo. Akihitimisha ujumbe wake, Dulla amewashukuru sana familia ya Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote pamoja na Beka Mipango kwa mchango wao katika kurejesha uhusiano huu, akisisitiza kuwa kwa upande wake kuwa sawa tena na Diamond ni ushindi mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Bana alifunga kwa ujumbe wenye mafunzo, watu huwa tunakosea ili tujifunze na tukishajifunza hatukosei tena. Lakini sasa mashabiki wamemvaa kana kwamba mbona kama amemwandafia sana, mbona kama amemwogopa sana bwana mkubwa Diamond Platnumz na mambo kama hizo. Bana mambo iko hivyo. Tuendelee kukuhabarisha kwa wakati mwingine kile ambacho kitakuwa ndicho kinachoendelea kujiri kupitia wasanii wetu bana hapa Bongo. Bye bye till next time.